Today's your day, let's celebrate. The candles glow, don't hesitate. The world feels bright 'cause you're alive. So let's dance on this birthday vibe. Happy, happy birthday, shine so bright. We're here.
Alright, mpenzi msikilizaji, basi nilikuwa natafuta leo siku ya niimbie mtu birthday, lakini sijakuwa nikiweza. Leo hii nimempata mmoja ambaye ni mwalimu wangu ama mhadhiri wa chuo kikuu cha Tangaza ambaye anasherehekea birthday yake, na ni vyema tu nikimpigia simu angalau nimtakie matashi mema wakati huu anapoanza mwaka mpya na anaposherehekea mwaka wake, mwaka wa kuzaliwa. Ni kipindi kizuri, unajiangalia, unaweza kuangalia nyuma ya maisha yako, kule unakotoka na kule unakoenda na mchango wako katika maisha ya ulimwengu. Na kesho tunapotafakari maswala ya chumvi bora yenye ladha, huyu ni mmoja wa wale ambao ni ladha babu kubwa. Hivyo basi tumsifu Yesu Kristo. Mwalimu,
Milele na milele, amina.
Nimekuita tu mwalimu, lakini labda ningekuita daktari.
Daktari pia ni mwalimu.
Daktari ni mwalimu, lakini sasa inapendeza nikikuita daktari ili kuepuka maswala mengine ya kisheria.
Ehe.
Wanaweza sema kwamba kijana hamheshimu mwalimu wake ambaye ni Daktari Nicholas Ochieng.
Mwalimu pia ni jina la heshima. Nakumbuka Yesu pia alikuwa mwalimu.
Asante sana.
Yes.
Na basi sisi tunakutangazia, sisi tunakupigia simu kutoka Radio Maria Kenya Nairobi, redio inayosikika kutokea katikati mwa jiji hapa Nairobi, na uko na mimi Shamba wa Shamba katika kipindi hiki cha liturujia ya Jumapili.
Mhm. Mhm. Yeah.
Ya, niko na vijana wengine, niko na Denisi Owino, lakini yuko upande wa pili wa studio.
Yes. Mhm.
Sasa mimi pamoja na uongozi wa Radio Maria tunatambua mchango wako katika maisha ya vijana wadogo wanaosomea uandishi na mawasiliano. Huo ni uandishi habari na mawasiliano, kwa sababu unasherehekea, unaendelea kusherehekea siku yako ya kuzaliwa, basi tunaona tu tukupigie simu tukuimbie happy birthday na tukutakie matashi mema.
Asante. Mhm. Umefanya vizuri kabisa, nashukuru.
Basi tuseme tu heri ya kuzaliwa Daktari Nicholas Ochieng.
Asante sana.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha yako na kwa mchango wako mkubwa katika taaluma ya elimu.
Amina.
Kama mhadhiri wa chuo kikuu cha Tangaza katika masuala ya uandishi wa habari na mawasiliano, umekuwa nuru, msukumo wa mwongozo kwa wanafunzi wengi, ukiwalea si tu kuwa waandishi na waandishi habari na mawasiliano bora, bali pia watu wenye maadili, uwajibikaji na sauti yenye maana katika jamii.
Mm. Mm. I'm here. I'm happy to hear that.
Katika siku hii ya pekee tunakuombea afya njema, hekima zaidi, nguvu mpya na furaha tele.
Asante. Nashukuru.
Ubarikiwe kila hatua ya safari yako ya kitaaluma.
Mhm.
Kalamu yako iendelee kuandika ukweli na sauti yako iendelee kuunda fikra na kazi ya mikono yako iendelee kuzaa matunda kwa vizazi vijavyo.
Asante.
Labda ukiwa na neno moja ama mawili ya kuambia wanafunzi wako pamoja na familia yako na yeyote yule ambaye ungependa kuongea naye, nafasi ndio hii.
Kwa wanafunzi wangu, cha msingi ni kutia bidii katika masomo yenu, na pia wewe Shamba na mwenzako Dennis, nashukuru kwa kazi njema ambayo mnafanya. Nimekuwa nasikia vipindi vyako mara kwa mara.
Asante,
Kwa sasa niko mbali na Nairobi kidogo, but still nakuenzi kama mwanafunzi ambaye anajikamua katika masomo yake na kutumia yale yote ambayo umesoma darasani into practice.
asante. Ndiyo, ndiyo,
So it's very very encouraging kwa kile ambacho unafanya.
ndiyo,
So cha msingi tu ni Mungu awabariki nyinyi wote katika kazi yenu, na Mungu awabariki Radio Maria pia kwa kazi nzuri ya uenezaji Injili.
ndiyo,
Mnafanya kazi nzuri na kwa hakika mnalisha watu na chakula cha kiroho ambacho cha msingi, ya cha muhimu zaidi katika maisha yetu.
ndiyo. Asante.
Kwa hiyo nimesema asante sana, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki katika kazi yenu.
Ndiyo, ndiyo. Basi shikilia tu hapo hapo, angalau tuimbe, tukuimbie tu happy birthday.
Asante.
Asante.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
You now. May God bless you now. May God bless you, Doctor. May God bless you now.
Thank you, thank you.
Tutakunywa soda, tutakunywa soda, tutakunywa soda Jumatatu, tutakunywa soda.
Hakika soda mtaikunywa Jumatatu vile mmesema.
Asante sana daktari. Basi nichukue fursa hii nikwambie tu heri ya siku ya kuzaliwa.
Asante sana.
Mungu akujalie miaka mingi iliyojaa baraka, amani na mafanikio mengi tu,
Amina.
na nikutakie siku njema ya kuzaliwa na usiku mwema pia, na uendelee kuwa chumvi yenye ladha katika maisha yeyote yule utakayekutana naye.
Amina.
Asante, usiku mwema.
Asante sana.
Okay.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Alright, mpenzi msikilizaji, huyo basi ni mwalimu wetu, ni mwalimu wangu ambaye namwenzi sana. Amefanya nikasimamisha kibao cha chakacha ambao ujumbe wake ni mpe ujumbe tu wa kumwambia, wa kumtakia matashi mema. Denisi, ulijua kwamba daktari anasherehekea siku yake ya kuzaliwa?
Nilijua kabisa.
Ehe.
Ndivyo.
Unaona nimekuleta angalau tumemwimbia hapa afurahi popote alipo.
Ni kweli Daktari Ochieng ni baadhi ya wale waadhiri kule Tangaza katika ile sehemu ambayo inahusiana na mawasiliano na wanahabari, ambaye ni mwalimu mzuri, anawatia moyo wale wanafunzi, na pia ni yule ambaye anaweza igwa wale wanafunzi wote ambao wanasoma mawasiliano.
Ndio, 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 ndio.
Kama kuna mhadhiri ambaye anaweza igwa sana ni huyo Daktari Ochieng.
Ni Daktari Ochieng.
Na kwa niaba yangu pia mimi ningependa kumtakia heri, heri njema ya kuzaliwa anapoanza mwaka mpya.
Ndio,
Mwenyezi Mungu azidi kumpatia nguvu na maarifa, azidi kukuza wanafunzi ambao wanataka kuwa wanahabari siku za kesho.
ndio. Asante sana. Basi tukirejea tunaingia katika mada yetu.
The world feels bright 'cause you're alive. So let's dance on this birthday vibe. Happy, happy birthday, shine so bright. We're here to make your day feel right. Laugh and sing, it's all for you. The world is smiling 'cause it's true. Today's the day you came to stay. So happy, happy birthday.